Yes, mpenzi mtazamaji wa BM Online TV. Hii ni BM Online TV. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja. Yes, leo tuko kitafrani hivi cha Mbagala ambapo tumepata story ya kijana mmoja hivi ambaye ana mambo mengi, nadhani utaenda kujua kutoka kwake. Mambo vipi?
Da, fresh.
Mzima kabisa.
Mzima.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Amadi Hassani, ila kwa jina ambalo la usanii nalotumia ni BaMiloo, Prince BaMiloo.
Na wewe pia unaimba?
Mimi naimba muziki wa singeli na pia kuna watu fulani wanajua, ila the way mtaani sikupenda kuliweka wazi. Mtaani kwangu hapa najua tu ni mtu ambaye wa kawaida, na hivi sasa ndo, ila kimtaani huko sehemu nyingine tayari kidogo nishakuwa na jina.
Ushakuwa na jina la muziki yani.
Muziki.
Ulishaachia nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi na nyimbo mbili ambazo zipo na zinatamba sana maeneo ya Chamanzi. Nimefanya ngoma kwa Mushizo na pia naiandaa ngoma yangu ambayo mpya, ambayo hiyo sasa ndo itanileta mjini kama mzee mwenyewe anavyosema. Naiandaa ambayo inafanywa na Kenny.
Video director Kenny au Kenny wa WCB au Kenny?
Yaani Kenny ni mtu ambaye producer. Eyo Kenny, kama unasikiaga huyo ndo producer ambaye atanifanyia ngoma yangu hii ambayo naiandaa sasa.
Ambayo kionjo chake kikoje? Labda kionjo kidogo ili watu waamini, watazamaji wa BM Online TV waamini kweli kwamba huyu tuliye naye ndo msanii ambaye sasa hivi anakuja kuiteka Singeli.
Ya hiyo ngoma kwa jina idea yake nimepata kama Waskendo. Yaani demu anipende japo Waskendo, sina fedha, anilike tu Facebook, Insta, nipate ile kujitamba, kuvimba, unajua ngoma inaitwa Waskendo na pia naitambulisha hapo mwezi ujao naweza nikaitambulisha.
Bana, kilichosababisha sisi tukutafute, tunasikia maneno yaliyopo na wewe mwenyewe umekuwa ukilalamika sehemu tofauti tofauti kwamba wewe ni mtoto wa mzee Yusufu. Hivi hii ina ukweli kiasi gani labda?
Unajua, unaweza ukasema kuna ukweli ndani yake, lakini vile vile unaweza ukasema hamna ukweli, kwa sababu sisi wanaume tuna kitu kimoja kama unapojua mwenyewe, unaweza ukaacha hapa ukaacha hapa, yule ni star. Kwa hiyo naweza nikasema namsingizia au simsingizii, kwa sababu lakini kiukweli ambao mimi nauona ni mzee wangu, na hadi siku ya mwisho naenda kwake mzee Yusufu pale Chanika Taliani, naongea naye kama kawaida.
Lakini ukweli ukoje?
Na hii nilipofika pale kwake akaniambia kwamba weni, nasikiaga kwenye watu wananiambia mameneja wangu kwa kwamba unanitafuta. Nikamwambia mimi nakutafuta, mimi bwana ni mtoto wako na pia natokea Charambe Magengeni. Hii siri ambayo nimeitunza labda hapa sasa ndo nailipua, kwa kuwa media na TV zote zimenifuata hapa, kwa hiyo nalilipua.
Hakuna namna. Na ulivyomwambia kwamba bana mimi ni mtoto wako na nimekuwa nikikutafuta, yeye alikujibu nini? Alikuuliza labda nani alikumwambia kwamba mimi ni baba yako labda?
Mimi sikugombana naye wala yeye hakunijibu vibaya, kwa sababu kwanza nilimfuata kwa hekima zote, afu cha pili kabla ya kwenda kwake alisikia ngoma yangu ambayo niloifanya, kwa hiyo akawa ananirespect kwa kuwa akajua nina kipaji. Akaniambia, sikiliza, mimi sio baba yako, ila we ni rafiki yangu kuanzia sasa, ukiwa na shida yoyote nipate. Yaani kama ananikwepa fulani, kwa sababu huwezi jua ule mwanaume na katika familia yake kaiweka vipi wazi. Unajua?
Wewe nani alikwambia kwamba mzee Yusufu ni baba yako? Labda tuanzie hapo.
Tuanzie hapo. Mzee Yusufu, mimi nilipata taarifa hizo kutoka kwa ndugu, babu, bibi, lakini nikaja pia kwa bi mkubwa mwenyewe. Baada ya kuniona nipo mkubwa, akanifungukia hicho kitu.
Mama yako akakufungukia. Yeye yupo lakini mama.
Yeye yupo ila ana mizunguko yake, unajua.
Kwa leo hayupo.
Hayupo na hapendi kuona kabisa masuala haya ya TV. Si unajua mtu umri ukishaenda, ila hivyo siku nyingine kama media nyingine yoyote itakuja, basi mimi nitakubali kufanya interview yoyote.
Ila lakini mama yeye mwenyewe ndo alikuwa kisha bana, wewe ni mtoto wake na mzee Yusufu ambaye anaimba taarab.
Yeah.
Kwa nini sasa kama wewe ni mtoto wa mzee Yusufu, kwa nini wewe kuimba taarab labda ukaamua kuimba singeli?
Unajua kopi zake napiga
Ni nyimbo gani ambayo ya mzee Yusufu ambayo ni baba yako kama unavyodai unaimba, labda unaweza kutuimbia kidogo?
nikiwa na joto ananipepea, mzigo mzito huja kunitua, yeah, vitu kama hivyo.
Hey, mtu na baba yake huyo, baba hatari hiyo. Aha. Ehe, sasa baada ya hapo kwenda kumueleza mzee, akukwambia hebu niimbie kidogo hata nyimbo yangu, ilikuwaje? Hebu niambie siku ya kwanza unaenda kumtafuta mzee Yusufu ilikuwaje kwanza, pressure yako ilikuwaje?
Unajua pressure hofu lazima iwepo, kwa sababu kwanza mzee Yusufu kama mzee Yusufu ni mtu mkubwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa na hofu, ila yeye alianza kunijua kabla ya. Kwa hiyo pale akanipokea tu kwa uzuri vizuri. Yani nachoshukuru Mungu, tulikaa tunaongea kama marafiki ambao tunajuana, tuna issue zetu. Yeah.
Na ulivyokuwa unamuona ni kuwa kama na yeye alikubaliana kwamba kweli huyu ni mwanangu, lakini ndio hivyo hataki kuiweka wazi, ama uliona kabisa anakukata ile katakata
Yani kukubali kiupande upande anakubali, ila tatizo lilokuwepo kwamba katika familia yake hofu ipo katika familia
yani familia ukimaanisha wake zake wale wawili
zake, ataingiza vipi? Maana hata nilipofika pale mkewe yule Leila nilianza kukutana naye, lakini yeye akanikwepesha, yaani akaniambia twende hivi, tukakaa kwenye gari lake, ikiwemo na meneja yake na mtu mwingine alikuwepo dereva yake pia.
kwenye gari hiyo.
Yeah.
Na kipindi mnaongea unamwambia mimi ni mwanao na nini, na watu pia walikuwepo.
Watu wapo na nashukuru Mungu sana. Meneja yake mmoja anaitwa meneja 50, ni meneja ambaye hadi sasa hivi nikiamua kupiga simu nikimwambia brother, mimi nimekwama, lazima atume hela, na ananirespect sana. Kwa inavyoonyesha ni kwamba wamekubali, ila ili jambo anataka yani walilifanye kisirisiri, na ndo maana akaniambia ukiwa una shida yoyote hata chumba, lakini hiyo inakuwaga sio nzuri, unajua, kwa sababu mimi mwanaume, na kama yeye kaamua kufanya hivyo, mimi nitaforce mwenyewe mziki wangu, kwa sababu show napata, na kama hivyo nimemwandikia Balaa MC huyu kazi moja inaitwa nani na stress mpya ilotoka, ila ilikuwa ni siri kwa sababu huwezi kuongea, ila kwa kuwa kwenye media ndio hivyo. Lakini baada ya hapo Balaa naye aliniambia nitakutoa, akawa ananichenga chenga. Kwa sasa hivi pia nimepata mama mmoja anaitwa Mama Shakazuru, huyo ndo ananisimamia katika mziki wangu na kazi ngoma biti kagonga Mushizo, ngoma inafanywa kwa Kenny, mwezi ujao itakuwa ndo tayari nishaachia, tarudi mjini.
Kwa huko kwa una management na vitu kama hivyo. Rudi kwa Balaa MC, kwa ukimpigia simu kwanza, wewe ndio ulimtafuta kumwandikia nyimbo ama yeye ndiye alikutafuta?
Yeye nilikutana naye kwa kutumia Elisha. Elisha mimi ni rafiki yangu kwa sababu si vijana huku tunajuana sana, ushaona.
Huko Mbagala
Kabla hajatoka Elisha nilikuwa naenda naye shuleni kwao, mimi ndo nikawa nashinda, ushaona. Kwa ni rafiki yangu. Baada ya kusikia mimi nina kitu kizuri kama hiko, akamwambia Balaa, kwa sababu Elisha na Balaa ni mtu ni wana, yani ni washikaji ambao wanaofunga.
ni wana.
Kweli nikamjua Balaa kutumia Elisha, kipindi hiko anatoa nyimbo yake na kuja ile Balaa MC, nikakutana naye akatoa Shegua. Kipindi hiko mimi nilikuwa na matatizo fulani kama haya ya kumtafuta, ushaona.
Kwa hiyo ikabidi mimi niwe bize, lakini kwenye video ya Shegua ilibidi aliniita niende nikaonekane. Pia nilikuwa na mambo kama hayo, lakini cha kushangaza Balaa toka nimwandikie ile nyimbo na stress tayari keshajiona ni star. Ina maana hapa hata nikipiga simu matokeo yake ananiambia nipo na meneja nitatoka, au nipo kama hivyo ofisini, afu anakata. Baada hapo ni basi. Kwa hiyo tayari kashajiona kwa kwamba yeye ndo yeye, na yeye kashakuwa msanii mkubwa. Ushaona, ujue msanii mkubwa anavimba, anajisahau alipotoka. Yani sio yeye tu, wasanii wengi sana wapo hivyo, hasa ukielezea wasanii kibao.
Au mtaa.
Yani mtu ukitoka kwa maisha haya, maisha ya tabu haya, ukishakuwa na brandi fulani huwezi ukakumbuka huku nyuma. Yani itabaki kuwa story tu, yule nilikuwa nakaa naye. Yani ndio ipo hivyo.
Una nini labda cha kumshauri Balaa au kumwambia?
Mi Balaa namwambia kwa kwamba my brother ni kaka yangu, ni mkubwa, kanizidi sawa, ila kusema kwamba yeye sasa hivi kashika kwenye mpini, mimi nimeshika kwenye makali. Kwa hiyo akifanya anavuta hivi ni sawa, mimi nitajikata, yeye atakuwa mzima bado. Kwa hiyo mimi namwambia azidi kupambana, Mungu amjalie, azidi kurekodi kazi, na pia coming soon na mimi nakuja, nitakuwa pale ambapo alipo yeye sasa hivi.
Yes, kwa sasa hivi unajishughulisha na nini tofauti na muziki?
Kwa sasa hivi kusema ukweli, sijishughulishi na kazi yoyote, ila panapo majaliwa, maana nilitoka kuongea na meneja, aliniambia kwa kwamba atanifungulia library na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nasikilizia pale ambapo kutapotiki, unaambiwa subira ndo kila kitu. Nasubiri na hivyo.
Sawa, turudi sasa nyuma kidogo kwa mzee Yusufu kule. Ili kuchukua muda gani mpaka kumtafuta yani?
Mzee Yusufu nilichukua muda panapata miezi 3. Kwanza siku ya kwanza nilienda kupiga show da live pale ya Silisili. Unajua sio wasanii wadogo tunapiga show, lakini show zetu hazionekani. Ushaona? Na ndo maana hata hapa mtaani wote yani hawajui kwa kwamba mimi nafanya mziki gani, ushaona? Wananiona tu, anaojua ni mama yangu na brother yangu basi. Kwa hiyo nikawa napiga show huko pia namtafuta. Kuna siku nikakutana na meneja mmoja Kinondoni. Kinondoni pale kuna sehemu kunaitwa Vijana. Akaniambia mzee Yusufu anapatikana na mimi na namba za meneja yake, labda unaweza ukamkutanisha. Kweli siku ya kwanza nilikutana na meneja yake. Hapo nilipokutana naye sasa akanipiga picha, akawa anarusha mitandaoni clip za kuimba. Nikatendi sana, ushaona eh? Nikatendi sana, sikutendi ile sana kulipuka. Sijui alitumaniana kivipi, labda kwenye account. Kweli akasema huyo mtoto basi mlete nije kuongea naye.
Yaani yeye mwenyewe ndo alisema upelekwe.
Alisema kwa kwamba mimi niende nipelekwe. Kweli mimi siku hiyo kipindi hiko nakaa Magomeni hapa mtaani, nilitoka kidogo nikaa nakaa Magomeni kwa rafiki yangu.
Hapa ndo kwenu.
Hapa ndo kwetu, hii nyumba ya babu yangu mzaa mama, yeye ndo kaiacha hii nyumba. Kwa hiyo hapa anakaa na mama yangu, basi yeye ndo kama mlinzi wa nyumba hii.
Mama yako baada ya kukuzaa wewe hakuzaa mtoto mwingine ama akuolewa kabisa?
Yaani yeye alizaa, alibahatika kuzaa watoto watatu ikiwemo mimi ndo wa mwisho.
Ila watoto wengine ni wakubwa.
Wakubwa.
Lakini na wao wanajua kabisa huyu ni mdogo wetu, lakini baba yake ni mzee Yusuf.
Ya, hilo linajulikana.
Tunarudi pale kwamba ulivyompeleka ndio ikawa hivyo, kaonana naye, mwisho wa siku ndo akakwambia iwe siri, atakuwa anakusaidia kimya kimya.
Yani alichosema yeye, kwa sababu mimi hapa ninapokuambia hata kama akinisikia Dida, kuna siku Dida na Juma Lokole Mashamshamu walipenda kufanya interview na mimi. Wakaniambia kwamba kesho njoo saa 4 kipindi cha Mashamshamu pale Mbezi pale nilienda Wasafi. Akaniambia njoo kesho saa 4 kipindi kinaanza tuje kufanya interview. Tulilipua kwa sababu mzee Yusufu aligombana na Dida. Kwa story nilizopata mzee Yusufu kagombana na Dida
Kwa Dida anataka kuitumia kama fimbo kumchapa.
kama fimbo, ila siwezi nikaingilia sana huo ugomvi. Unajua bado sijawa mkubwa katika tasnia ya usanii, kwa hiyo ile kutafuta mabifu bado, hata nikisema hapa atakunja, ushaona. Ila mimi napenda niseme tu kitu kimoja, mzee, kama utaniona sifanyi jambo hili ili mradi kukuaibisha, bali nafanya jambo hili mimi mwenyewe nipate ile angalau. Unajua kukaa bila, unamjua tu yule baba na nini, bila kuwa na chaneli nyingine,
Afu baba maisha mazuri kabisa, unajua babangu ni star na nini, anaweza akakusaidia, afu unaona wewe hauna ramani na nini, inakuumiza.
japokuwa alisema kwamba nikiwa na shida yoyote nimfuate.
Ushawahi kumfuata labda?
Sikumfuata kwa sababu sikumfuata kwa nini? Nikaona mi kule kama kujaibisha, unajua Mi mwanaume na nguvu za kutafuta, nashukuru Mungu nakula na shiba. Sasa kule kama kujishusha na kujitia aibu.
Kwa unachokitaka kwa mzee Yusufu ni nini? Ni kukutambua kama mwanae au familia ikutambue pia kwamba bana na mimi nataka ulisi kwenye familia ya mzee Yusufu au nini? Hem, tuambie.
Hapana, unajua katika imani yetu ya Kiislamu mtoto wa nje ni haramu. Kwa hiyo ukiwa mtoto wa nje huwezi ukapata mali yoyote, ni dhambi kama unadhulumu wenzako ambao walokuwepo ndani ya ndoa, unawadhulumu. We ni mtoto wa nje, tafuta kitu cha nje. Ila mimi nimefanya hivi, ningependa tu wajue, maana hata Diamond pia alikataliwa kama hivi. The way tunaona kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, mzee anamtaka mwanaye, mafanikio yashakuwa mengi na makubwa. Kwa hiyo ajue kwamba la Mondi sio la kuigiza, ni kama hili. Na mi kwa kwamba mi nataka niwajulishe tu Watanzania, na mimi nitafanya mziki wangu peke yangu. Mungu atapojalia kama hivi napata show natoka, ushaona, atapojalia uhai na uzima, mwezi huo unaokuja nitaachia ngoma, na nakuahidi bro, siku ya Simba ambayo anazindua jenzi, pia na mimi kuna meneja pale kanigusia kwa kwamba nitafika. Kwa hiyo ila hilo jambo limefanya kisirisiri sirisiri, kwa maana hata mimi sijaliweka kabisa akilini.
Kuna jambo lolote linaweza kai
Aliniambia nitakustua ya, na pale pia nitakuwepo. Kwa hiyo vitu navipata sasa hivi kama hivyo, na blandi kidogo, kiblandi kinakuja kama hivyo. Namshukuru Mungu.
au sio? Basi tumalize, nadhani Watanzania wamekusikia na pia na mzee Yusufu aliko pia nadhani amekusikia ukiwa kama mwanae. Labda tuzungumze kwamba neno lako labda la mwisho sasa, labda kwa wazazi kama ambao wanakuta labda kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri wamepata mtoto nje alafu ni kama wanamsahau, na nini cha kuambia labda?
La mwisho la kuambia wazazi wetu nawaambia kwamba mtoto hatupwi. Anaweza akawa rais baadaye, anaweza akawa na mafanikio mbalimbali, alafu utajitia tu nuksi. Kwanza mtoto ni neema ambaye alokupa Mungu. Ushaona kuna wengine wanahangaika wananunua watoto. Kwa hiyo yani neema ya mtoto sio kitu chingine, sio kitu cha kukichezea. Ushaona? Na ningependa tena kuambia wapendeni watoto wenu, msiwatupe. Mungu ataleta baraka. Hivyo.
Hivi ulishawahi kumuuliza mama kwamba baba sasa ambaye ni mzee Yusufu huyo, baada ya mama kukwambia, ulishawahi kumuuliza swali labda baba amekuwa ni mtu wa aina gani? Yani alishawahi kukutafuta labda, ama ulibeba mimba kwa, yani ilikuwaje? Hakuwahi kukugusia chochote yani, au baba alikataa mimba yangu, hajawahi kukugusia chochote kuhusiana na wewe na mzee Yusufu yani, na yeye labda ilikuwaje?
Picha inaonesha yani kama waliachana kwa unajua superstar akishamtia mtu fukara, ushaona eh? Ni sawa, anaweza akamwambia wewe hiyo mimba sio yangu, ushaona, aliikana kabisa. Ila nashukuru Mungu, mamangu mimi ni mtu ambaye kidogo kasoma dini, kwa hiyo hawezi akakiflashi kiumbe kama dada zetu wa siku hizi. Akanilea kwa tabu, japo alimsingizia mtu mwingine dhambi pia.
Kwamba kuna mtu alipewa hapo yani.
Alipewa mzigo ila kwa akanalea, lakini kiuhalisia ndo ipo hivyo.
Akawa analea yani, lakini kiuhalisia
Ndo hivyo napambana katika mziki, nije kumsaidia mama yangu pia, nije kuwafunza.
huyo baba mlezi ambaye kwako alikuwa kila kitu, ina maana alikuwa anafanya wewe ule ufanye nini,
Ya, baba mlezi siwezi nikamsahau.
lakini pia yani naye anajua kabisa kwamba wewe sio mwanae kwa sasa hivi, ama
Kwa sasa hivi siwezi nikajua, kwa sababu hili jambo lenyewe linafanyika kisiri. Kwa hiyo sio mtu wa maneno mengi. Ila anaelewana naye na yupo Morogoro, ni fundi gereji. Namwahidi kwa kwamba pale ambapo nitapopata mafanikio yoyote siwezi nikakutupa.
kwa na yeye ataona kile ambacho,
Atakula matunda ambayo na atajivunia. Japokuwa before nilikuwa na wakela, unajua mambo ya vijana, ujana lazima upitie mambo mengi.
jambo gani ambalo ushakulifanya kwa ili nimewakera wazazi wangu ambalo hutolisahau hata unaweza kushare na sisi pia.
Da. Siwezi nikasahau jambo moja, kwa sababu nilikuwa naishi mazingira ya hali ngumu, shona, kiasi kwamba nikawa mwizi, tapeli, natafutwa, unajua. Yani hicho kitu ambacho kitaniweka, yani nitakuwa nakumbuka sana life ambalo niloliishi nyuma. Yani naiba ili mradi nifanye hivi, unajua. Ila namshukuru Mungu kaniregesha katika mstari na nimejijua na kasoro gani kwa mama yangu. Pia namwambia mama yangu ategemee vitu vizuri, matunda mazuri hapo mbele yanakuja Mwenyezi Mungu akijalia.
Basi mimi nikushukuru sana, na wakati mwingine ukiwa na jambo lolote, sisi BM Online TV tuko kwa ajili ya kukusupport pia kuhakikisha muziki wako unawafikia Watanzania kwa uzuri zaidi. Mimi nikushukuru sana bro.
Yeah. Na mimi nashukuru kwa kunipata kutambua uwepo wangu, na nakushukuru sana. Maana najua sio jambo rahisi mtu hadi kuja hapa. Umenirespect na umejua kwamba mimi nataka nini. Na umejua kwamba we bro ni mtu ambaye kwanza nikusifu, ni mtu ambaye unampenda kila mtu na upo tayari kwa kumsaidia kila mtu.
Basi tukushukuru sana.
Sawa.
Asante sana. Yes, ni exclusive interview na mtoto. Yeye anajiita kama ni mtoto haramu wa mzee Yusufu. Sisi ni BM Online TV. Endelea kukaa na sisi, tufuatilie, naamini kuwa utakuwa una enjoy sana kwa hichi tunachokuwekea hapo. Bye bye mpaka muda mwingine. Mimi naitwa Mr. Mapromo.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.